Uliniambia babangu alikuwa shamba boy kwenye nyumba ya Henry, na wakati huo huo wewe ndio ulikuwa mkewe.
Yes, I said that. So.
Itizame tena na tena hii clip ambayo nimekuwekea hapa. Mwanadada namna anavyozungumza amekuwa akiwakera watu. Sasa mtazamo wako ni upi? Hebu niwekee comment yako alafu niambie. Anavyozungumza Sengo Matilda ama Mama Gloria, Mama Regina, Mama Gloria. Unaona ni anakera ama anafurahisha? Mimi kwa upande wangu naona ni sawa tu kutokana na character aliyopewa. Mama fulani mwenye mihela yake, mama fulani ambaye ana nyodo na tashtiti zake. Sasa kwa nini asijishaue? Sasa watu hawataki Mama Regina aweze kujishaua. Mama Gloria, yo majina haya jamani yananichanganya. Hawataki ajishaue hivyo. Yes. So hatari sana. Mimi kwangu naona ni kama kinogesho, lakini kuna watu wanaona kama anazidisha kujishaua, yani ana overdo. Ana overdo, lakini mimi kwangu naona ni sawa. Sasa sijui kwa upande wako wewe mtazamaji unaona imekaaje kwako wewe. Lakini tamthilia Pazia ni tamthilia ambayo inatunza sana uzuri wake, urembo wake. Nafikiri unaweza ukaona hiyo picha hapo inavyovutia machoni, hiyo video inavutia machoni, sauti inavutia masikioni, yani hamna vitu vinavyokerakera wala kuboa. Maana wengi wamekuaga wakianza vizuri kufanya kazi, lakini mwisho wa siku unakuta vitu vinabadilika, story inaelekea kuwa mbaya, lakini pia picha inaanza kuwa mbaya, sauti zinakuwa mbaya. Lakini Pazia wanajitahidi sana sana kutunza kazi yao ili iendelee kupendwa. And of course inapendwa na inaendelea kwenda, kwa sababu tushaona tamthilia kibao zinaanza na zinaishia kati, haziendelei. Hii ni kutokana na mkorogeko wa hapa na pale, lakini si kwenye Pazia bana. Pazia wako vizuri kweli kweli. Napenda kuzipongeza tamthilia Pazia, Huba na Jua Kali pamoja na Panguso, Kiswazi Swazi, Panguso na Mama Kimbo ndio tamthilia ambazo zinakimbiza kweli kweli. Na mimi sina la ziada, kesho nitakuletea top 3 ya tamthilia kali hapa Bongo kwa upande wa ushuani na uswahilini, ili tuweze kujua nani ni nani, mbivu na mbichi. Tukutane next time, bye bye. Lakini pia usiache kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram angel__v. Bye bye.